Cha kwanza tulichopewa na Mungu ni kumwamini. Huwezi kufanya jambo lolote la kimungu kama huna imani. Imani inaweza ikafanya mtu akawa na Mungu na akamwacha Mungu. Lakini vile vile imani inaweza ikatengeneza maisha yako na ikaharibu maisha yako. Hiyo ni imani. Kwa nini nazungumza hivyo? Watu waliomwamini Mungu kwa imani walifikia mafanikio yao vile ambavyo walitegemea, na watu ambao hawakumwamini Mungu walipotea tu kama upepo, kwa sababu hawakuwa na huyu Mungu wala hawakuwa naye imani. Yawezekana hata mwenzangu umeomba sana kwa miaka mingi, lakini imani yako haipo katika hayo maombi unayoyaomba. Yawezekana umesoma sana kwa imani, lakini imani yako ikawa haipo katika hiyo elimu uliyo nayo. Sasa leo nataka nizungumze kidogo tu juu ya swala la imani. Tafadhali aliyepata kitabu cha Yohana sura ya 6 na mstari wa 28 anaweza kunisomea.
Yohana sura ya 6 mstari wa 28, Biblia inasema basi wakamwambia, tufanyaje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Mstari wa 29, Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mmwamini yeye aliyetumwa na yeye. Mstari.
Asante. Hebu sikia. Watu walimuuliza Yesu wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Nisikie. Kuna watu wanakesha kanisani wanaomba, lakini hawatembei na Mungu ilivyo sawa sawa. Ninaweza kuwa ninahudhuria ibada zote, lakini imani yangu haipo katika ile ibada. Hata ninachokifanya hakipo ndani ya kile ninachokifanya. Maisha ya imani ni bora kuliko maisha ya maombi, ya sadaka, ya kutoa na mengine. Yawezekana hujanielewa. Yesu anaulizwa, tunafanyaje ili kuzitenda kazi hizi? Kuna wengine walifikiria labda wakiwa manabii, wakiwa wachungaji, wakiwa wafalme, wakiwa na kazi, ndipo wanaweza wakafanya kazi ya Mungu. Wakiwa na vyeo, wakiwa na uongozi, wakajua ndipo wanaweza kutenda kazi ya Mungu. Lakini Biblia inaniambia kwenye mstari wa 29, Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyotumwa na yeye. Haleluya, haleluya. Sasa wito wako wa kwanza ulioitiwa ni imani. Amini hili ninalokuambia. Wito wako wa kwanza sio kuwa mchungaji. Uchungaji ni huduma, huduma inayoingia ndani ya imani. Ni kwamba nimemwamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu, lakini nilichofanya cha kwanza ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba mimi ninaweza kuwa ni mchungaji, mimi ninaweza kuwa ni mwinjilisti, mimi ninaweza kuwa ni mwalimu, mimi ninaweza kuwa ni mwenyekiti wa kwaya, mimi ninaweza kuwa ni kiongozi mbalimbali, lakini je, nina imani ndani ya kile ambacho ninakifanya? Sio dhambi kuwa na imani, lakini ni imani ipi uliyo nayo? Maisha mengi ya watu yameharibika kwa sababu ya kutokuwa na imani. Usione mtu tunaabudu naye, tunasali naye, wametangulia kusema kwenye matangazo, Lakini ukashtuka amemwacha Mungu. Kwa nini amemwacha Mungu? Imani yake haikuwa kwa huyo Mungu. Naweza ukaimba na mimi, au ninaweza nikaimba na wewe, ninaweza nikatumika na wewe, ninaweza nikaimba kwaya sauti moja kabisa yenye kupendeza pamoja na wewe, lakini katika kuimba kwako hakumo ile imani ya kuimba, na hauna imani kwa huyu unayemwimbia. Sijui kama kuna watu wananielewa. Haleluya! Kwa hiyo imani inaweza kuharibu au kutengeneza maisha yako. Niamini ninachokwambia. Imani, imani. Unaweza ukatoa sana, ukatoa, lakini kama imani yako haipo katika huo utoaji, Mungu hakutambui. Biblia inasema kwenye Marko 16 na ule mstari wa 15, anatuagiza nendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe atakayeamini. Sikiliza, sio atakayejazwa Roho Mtakatifu, sio atakayeanza kuomba, sio atakayeanza kutoa, sio atakayeanza kutembea na Mungu, atakayemwamini. That's why tunawahukumu watu wengine kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima, kwa sababu kila mtu atakayemwamini Yesu, huyo ndiye atakayeenda wapi? Atakayeenda mbinguni. Kwa sababu gani? Ya imani ya kumwamini Yesu Kristo. Ninatamani watu wanielewe. Umejua imani na maombi ni vitu viwili tofauti. Imani na utoaji ni vitu viwili tofauti. Haujui moyo wangu. Pengine mimi ninatoa mchungaji anione, pengine mimi ninaomba watu wanione, pengine mimi nafanya kitu watu wanione, lakini sina imani kwa huyu unayemtolea, sina imani kwa huyu unayeomba, sina imani kwa huyu unayetembea naye. Yesu apewe sifa. Ninatamani watu wanielewe mchana wa leo. Hii Marko, hebu nisaidie kuzima hiyo switch mara moja. Unaona hiyo switch ni sawa na imani. Manake maisha yako yapo kwenye imani. Ukiitibua imani, ina uwezo wa kufungua mambo yaliyokuwa yamefungwa katika maisha yako, na yote yakaanza kufanya kazi. Kinachofanya wewe umuone kwamba Mungu ni Mungu wa kawaida ni kwa sababu ya imani. Haujamwamini kama wengine wanavyomwamini. Ni kweli nimesema tunasali wote na tunaabudu wote, lakini iko wapi ile imani ambayo unaamini katika hiyo imani? Yesu asifiwe. Hebu washa taa, tusaidiane. Hiyo ni taa moja imewaka, lakini ipo switch ambayo inaunganishiwa taa zaidi ya 20. Lakini kinachofanya taa iwake sio uchukua pesa uionyeshe nini switch. Kuna process kwamba mtu huyu anaamini nikichukua pesa yangu nikampa wakala akaiweka kwenye simu, nina uwezo wa kununua umeme. Zile namba za luku zikishaingia kwenye umeme, haina maana umeme unaanza kuwaka, hata kama umenunua umeme kupitia namba yako yenye jina lako, umeme huwezi kuwaka. Kinachotakiwa ni nini? Anza kujaza kwenye mita. Hiyo ni process ya imani. Ndio maana nimesema kuna watu tunaabudu nao, pengine wamejaza umeme kwenye simu zao, lakini hawajachukua ile switch yenyewe ya imani ya kutembea na hiyo imani. Yesu asifiwe sana. Na ndio maana watu wa matangazo wametangulia kusema kwamba sisi tunajidhabihu, sisi tunajitoa, halafu watu wengine waje wachezee tu imani tuliyo nayo. Jamani, haleluya! Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maombi yanakabidhi vitu kwa mkono wa Mungu. Nisikilize, maombi unayoyaomba sio dhambi, hata kama ukilia. Maombi kazi yake ni kukabidhi vitu kwa Mungu. Kwa Mungu, mimi nina mzigo.
Yasifanye kazi endapo usipoamini katika hayo maombi. Lakini ukiwa unaomba na una imani, imani yako inaanza kufanya kazi katika hayo maombi. Haleluya! Kwa hiyo nisikilize, sadaka yako haimshtui Mungu. Wanasema huyu anasemaje? Sikia, sadaka haimshtui Mungu kwa sababu ndiye aliyekupa, na mpaka process ya kufanya kazi anajua. Sadaka yako haimshtui Mungu, maombi yako hayamshtui Mungu. Kinachomshtua Mungu ni imani yako iliyopo katika maombi. Kinachomshtua Mungu ni imani yako iliyopo katika nini? Kutoa, katika sadaka. Haleluya! Watu tuliookoka, haleluya. Ni kweli ninatoa, ni kweli hapa mchungaji Sami nacheza step vizuri sana, lakini imani yangu ipo katika hapo kucheza. Tulicheza na wengi na leo hawapo, na tunawashuhudia. Tuliimba na wengi leo hawapo. Kwa sababu gani? Imani yao hawakuiweka katika lile tumaini la kucheza. Imani yao hawakuiweka katika ile maombi. Tulikuwa na watu wanaturusha hapa sifa, sifa na kuabudu, yeah. Lakini kama imani haipo katika hiyo sifa, Mungu hakutambui. Utanielewa tu, huwezi kunielewa kama uko rohoni. Mungu hatishiki na sadaka yako hata iwe milioni 8. Nachotishika nayo ni imani iliyo katika ile pesa, ndiyo inayomshtua Mungu. Maombi hayamshtui Mungu. Maombi yanayomshtua Mungu ni yale maombi ya imani. Ibrahimu anaambiwa toka wewe, Mwanzo 12, kwamba toka wewe na jamaa zako nenda. Sikia, Ibrahimu hajui anapoenda, hajui anakokwenda, lakini kwa imani anasimama, anatembea, mambo yake yanaanza. Ndio maana nimetolea mfano wa switch. Switch ina uwezo wa kuwasha taa 20, lakini ni moja. Kwa sababu gani? Ibrahimu alikuwa amefungwa, lakini alipoanza kutembea na Mungu ndipo ile imani ikaanza kufanya kazi. Naambiwa wewe ni baba wa mataifa. Kwa sababu gani? Ametii. Siku moja nikipata nafasi nitafundisha pia tabia za imani, mojawapo ni kutii. Kwa hiyo mambo yako yanakabidhi vitu kwa mkono wa Mungu, yatakabidhi changamoto ulizo nazo. Ni kweli maombi tunayoyaomba hayapiti bure, hata mimi nakubali, lakini hayawezi yakafanya tukapata matokeo kama imani yetu haipo katika hayo maombi. Niamini mimi, ninasema niamini mimi. Ukiona mtu anapigania imani, anagombania imani, anajua kazi ya imani na anatembea katika hiyo imani, na ndio maana anaitetea imani kwa uchungu. Anakuwa mimi nitakuwa wa mwisho. Kwa sababu gani? Anatetea kile ambacho anakiamini, na ndio maana akiona kuna mwingine hajasimama anashangaa. Jana mchungaji Eric aliongea akasema, hivi ni Mungu yupi tuliyembeba? Waliokuwepo wanaelewa. Aliongea mpaka machozi yakamlenga tuliokuwepo. Anasema nilitegemea kuona kongamano watu wamejaa, lakini tuko bize. Kwa sababu gani? Watu hawajaamini katika lile kongamano, watu hawakuamini katika ile DMS, watu hawakuamini kama kuna kitu kipya ambacho wanaweza wakapata katika ile kongamano. Hiyo ni imani. Lakini imani inamleta Mungu katika changamoto yako. Imani, imani, utakapokuwa na imani itamleta Mungu, itamsogeza Mungu, itamfanya Mungu kuwa rafiki yako. Nisikilize, mpaka leo tunamuita Ibrahimu baba wa imani, sio baba wa maombi. Nisikie, sio baba wa maombi, sio baba wa sadaka, ni baba wa imani. Sadaka na kila kitu alifanya katika kitu hiki ambacho ni imani. Hata kama naimba na wewe ulikosi rafiki yangu, lakini sijui kama tunaimba na wewe na huyu Mungu wa imani ambaye mimi ninamwamini, lakini katika mwili najua ulikosi ni rafiki yangu, ninatembea naye kila kiwepo nina na tumeenda mbali zaidi, hata funguo za kwake mimi ninazo. Kwa hiyo hata kama nitakuwa karibu naye kiasi gani, lakini sijui anachoamini, sijui, na yeye ajui mimi namwamini Mungu yupi. Labda vyombo ndio vimenipendezea, nikiruka hivi nasikia vizuri, pengine hajui.
Ndio maana ukipata changamoto humkumbuki Mungu. Kwa sababu gani? Tatizo si ulikuwa mwanasifa na mwana maombi, tatizo ni imani. Huyu Mungu hakuwemo, na kama alikuwemo yuko wapi? Unajua huwezi ukaniambia kwamba una imani na sio ni matendo. Imani inatembea na matendo. Huwezi kusema Yesu anaweza na kwako ameshindwa kufanya huo uwezo. Impossible. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo imani inafungua maisha yako. Imani inatetea ndoa, inatetea watoto, inatetea kila unachofanya. Imani kwa kumwamini tu Mungu inatosha. That's why tuna watu wengi makanisani, sio hapa, nimesema makanisani, hapa ni kanisani. Tuna watu wengi makanisani, tunaimba nao, tunacheza nao, lakini unasikia alishaacha wokovu. Kwa sababu gani? Imani. Ndio maana hata Yesu anauliza, nikirudi nitaikuta imani? Hasemi nitakukuta na Roho Mtakatifu. Anajua kama unamwamini ni wajibu wako kuwa na Roho Mtakatifu. Anachoulizia Yesu, nikirudi kwa mara ya pili kulichukua kanisa nitaikuta imani? Imani, imani pekee ndiyo inayoweza kutengeneza maisha yako. Huwezi kuona mtu anahangaika unasema kwamba huyo amepotea. Hajapotea, hana imani. Imani tu, kwa sababu imani ingekuwepo ingefanya kazi. Haleluya, haleluya. Imani ni bora kuliko maombi. Unapoomba, Mungu haangalii kuomba kwako, Mungu huangalia imani iliyo katika kuomba kwako. Vile vile sadaka na kadhalika, hata utumishi tulio nao, Mungu anaangalia natumika kwa sababu ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi ninatumika kwa sababu ya nini? Natumika ili kusudi mimi niwe mwana Betheli au na mimi niende mbinguni? Hiyo ni imani, hiyo ni imani, hiyo ni imani. Rafiki yangu pale amesema, nilipoona kibao, nilipoona kanisa, moyo wangu ukawa na furaha, ukapata amani. Maana yake imani yake moja kwa moja, hapa ndipo sehemu salama ya kuabudia. Amekuja kwa imani. Alikuwa mtu mshirika hata huyu, lakini amekuja kwa imani. Moyo wake ulipopata nini? Amani. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanzo wa utumishi ni imani. Mathayo 9:28. Mwanzo wa utumishi ni nini jamani? Na maisha yako yanaanza pale tu unapoamini. Nisikie, maisha yako yanaanza pale tu unapoamini. Tunawasisitiza watu wengi sana huko nje kwamba mwamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yetu. Mimi huwa na kauli nasema, umejua tunaweza kuwa tunaungana kweli, tunaenda nje kutafuta waliopotea, kumbe hata waliopotea pia tunao, tunaungana nao kwenda kutafuta watu ambao waliopotea. Sio kama unanielewa? Yaani kuna watu tunaweza kuwa nao na wao wamepotea, lakini hatujui kama wamepotea, alafu tunaungana nao kwenda kutafuta watu waliopotea. Kwa hiyo tunaleta aliyepotea, ongeza aliyepotea, potea. Ndicho alikuwa anaongea katibu wa kanisa. Wewe unadhani ni nini? Si ndicho alikuwa anaongea katibu wa kanisa jamani? Hawa watu hawana makosa. Hawa watu ni imani imepunguka. Ni imani hakuna. Kwa sababu usipokuwa na imani na Mungu, lazima uwe na imani na shetani. Chukua hii itakusaidia. Usipomwamini Mungu, kitakachokuja kukuaminisha kwamba maisha uliyochagua ni sahihi ni shetani. Niamini. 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 Tusonge mbele kidogo, muda wetu si rafiki. Leo nitaishia kwenye kazi ya imani. Kazi ya imani. Kabla ya kazi ya imani, naomba tusome kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo, aliyepata 9:28.
Biblia inasema,
Ndiyo.
naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Mstari wa 29. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate.
Amen. Kwa kadri ya imani yenu mpate, sio kwa kadri ya maombi yenu, kwa kadri ya kumwamini Yesu naweza kutenda hili, basi mpate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani pekee ndiyo inayoweza ikafanya ukawa na maisha ya kueleweka, ukawa na maisha ya kueleweka. Kazi ya imani namba moja, imani hugeuza kushindwa kuwe ushindi. Imani hugeuza kushindwa kuwe ushindi. Kisha kuwa na imani inageuza yale ambayo uliona hayawezekani na yanaanza kuwezekana, kwa sababu umeanza kuamini Yesu ndiye anayeweza kujiponya katika hii, si kwa akili zako. Kwa hiyo imani hugeuza kushindwa kuwe ushindi. Yesu anapoenda kumfufua Lazaro, sikia, Yesu anapoenda kumfufua Lazaro anawauliza wakina Mariamu kwamba mnaamini naweza kulifanya hili? Mariamu peke yake ndiye akajibu kusema nani? Kwa sababu gani? Alikuwa na imani ya kwamba anaweza kumfufua Lazaro. Kwa hiyo kinachotangulia kwa mwanadamu ni kuamini, na ndio maana hata tunapohubiria watu tunamwambia amini Bwana ni Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu gani? Asipokuwa na imani, na tayari Biblia imesema Yesu ndiye njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa njia nani? Njia ya Yesu. Kwa tunapoambia watu waokoke, maana yake wamwamini Yesu kama sisi tunavyomwamini, watembee na Yesu kama sisi tunavyotembea naye, kwa kuwa sisi tumemwamini na wao wanaanza kumwamini Yesu kupitia matendo yetu, kupitia imani yetu, wanaamini hivi ni kweli, bila mganga wa kienyeji inawezekana? Wanasema inawezekana, wanaanza kutembea. Hiyo ni imani. Haleluya! Hiyo ni imani. Imani ni kitu kizuri sana katika maisha yetu, imani. Kwa hiyo imani inaweza ikakufanya wewe kuwa mshindi ambapo haukutegemea kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 4. Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Anamalizia anasema hiyo imani yetu. Tunawezaje kushinda mambo ya dunia? Ni kwa imani. Alafu tukishakuwa na imani, ndipo anapotupa Roho Mtakatifu, tunamfanya kuwa ni mwezeshaji wetu katika kuwashinda maisha ya dhambi, kwa sababu kuna imani imeingia ya kumwamini nani? Ya kumwamini Yesu. Kuna mtu katika maisha yake haamini kabisa kama ibada inaweza ikabadilisha maisha yake, ila anaamini naenda kanisani kuabudu na wengine ili kusudi nitoke. Huyo mtu huwezi ukambadilisha mpaka pale atakapoamua kuwa na imani, alafu hiyo imani itawasha switch za maisha yake. Atashika hiki kitaenda, atashika hiki kitaenda. Kilichofunga maisha yako sio kwamba unalogwa, sahau hilo. Yaani wewe mwamini, kilichofunga maisha yako ni kwa sababu ya uchanga wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo imani lazima, hapo amina lazima zipungue. Kwa hiyo kinachofunga maisha yako sio kwa sababu umelogwa, sio kwa sababu umechota mchanga wako kama unavyoamini. Shida ni imani. Mimi hata ukichota mchanga wangu naamini ule ni mchanga tu, wewe nenda. Na mimi huwa na kawaida ya kuogopa vitu vyote duniani, lakini wachawi sijawahi kuwaogopa. Hiyo ni imani ambayo inashangaa sana, ambayo Mungu amenipa. Yaani nina uwezo wa kuwakimbia majambazi huku nikipiga kelele, lakini Sijawahi kuogopa. Kwa sababu gani? Imani yangu haipo katika huyu mtu. Imani yangu hainitumi kwamba huyu mtu ana uwezo wowote wa kunifanya kitu. Kilichotuangusha ni imani. Ni kweli tunaomba, ni kweli tunaimba, ni kweli kazi ya Mungu tunafanya, lakini kinachotushinda kusimama kwenye wokovu ni imani. Maana yake huyu tuliyemwamini tumemfanya kuwa kama ni ziada, na ndio maana tuwezi kutembea kwa sababu tunatembea na wanaotembea tukiwasindikiza. Na ndio maana nimesema kwamba unaweza kuwa umepotea, alafu unasindikiza watu waliopatikana, unasindikiza kwenda kutafuta waliopotea. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kinachogeuza udhaifu wako uwe nguvu ni imani pekee, kwa sababu maisha yetu sisi tunamtegemea Bwana. Kitabu cha Danieli 6 mstari wa 16 hadi wa 22, utasoma peke yako kwa sababu ya muda. Danieli anazuiliwa kuomba na ni sheria iliyowekwa katika nchi, lakini Danieli anakamatwa, anaomba, lakini bado watu wanapeleka ushuhuda kwamba Bwana mfalme, tumemkamata akiomba, na ushahidi ndio huu hapa, na dirisha lilikuwa wazi akiomba. Danieli anakamatwa, pengine alimlilia Mungu, lakini Mungu akawa kwanza amenyamaza kimya. Sikia kazi ya imani. Anatupwa kwenye tundu kwenye tundu la simba, alafu wanafunika kabisa na kufunika, maana yake hakuna simba kujitafutia tena chakula, maana yake chakula kwa siku hiyo ni Danieli. Danieli anashangaa, Mungu bado hajaniponya tu na imani yote hii moyoni analiweka neno, anasema hata kama usipo, kwa sababu alikuwa tayari ameshapata historia ya Shadrach, Meshach na Abednego, na wao pengine wangeamini ya kwamba mle kwenye moto Bwana angefika akazima moto, lakini Bwana alichofanya akatuliza makali ya moto, alafu akaanza kutembea na Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa sababu gani nasema hivi? Jaribu haliwezi kuondoka, ila atakachofanya Mungu ni kuzima jaribu, alafu wewe utembee ndani ya jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Magumu ondoka, shida ondoka, haziwezi kuondoka kwa sababu ndicho kipimo chetu cha imani, kumwamini Kristo. Tutawahubiria kina nani kama shida zikiondoka? Tutakuwa na ushuhuda gani? Kwa hiyo lazima tutengenezewe ushuhuda. Namba 2, imani huzuia mishale ya uovu yote dhidi yako. Imani huzuia mishale ya uovu yote dhidi yako. Nisikilize hapo, usiseme kwamba hiyo point naielewa. Kawaida ya utofauti wa bomu na mshale, mshale ukipiga maanake unamlenga mtu mmoja, lakini bomu likilipuliwa hapa maanake linatua wote. Kwa sababu gani? Aliye mwema, asiye mwema, ambaye anaondoa wa kwenda mbinguni na asiyekuwa nao, wote tunalipuka, wote tunakufa. Lakini mshale, nisikilize, mshale ukiushika hivi, maanake wenyewe hauna kuripuka kwamba ukaua watu wote. Mara nyingi mshale unamlenga mtu kwamba katika watu 100 wacha nimlenge pale fulani nimuue. Sasa nisikie, mara nyingi hapa watu shida zao huwa wanawashirikisha watu. Jaribu lililokulenga halijanilenga mimi, pambana nalo. That's why ukiwashirikisha hata watu kwamba si umejua nadaiwa kodi ya nyumba, yani sijui nitafanyaje, wanawaambia wewe bwana, achana naye. Nisikilize, sio kwa sababu wameamua kweli kuachana nawe, ni kwa sababu ule mshale ulitakiwa kukulenga wewe. Wewe unatakiwa upate mbinu ya kuzima ule mshale ili kusudi usiendelee kukusumbua. Shida zako ni za kwako, maanake jaribu lako ni la kwako. Hauhitaji mzee Damiani akushindie, hauhitaji mzee Samuel akushindie, ni kwa sababu limekuja kwako, limekulenga wewe, limalize. Unalimalizaje? Kwa imani.
Tamani watu wanielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani ndiyo inayofanya mishale ya yule mwovu ikazuiliwa kwa imani ya mtu mmoja ambaye ameamua kumkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake na akatembea naye. Roho Mtakatifu haji juu ya maombi. Roho Mtakatifu anakuja juu ya kile unachokiamini ambacho ni maombi. Ninatamani mtu mmoja anielewe, afu tuende sawa sawa. Nimesema maombi sio dhambi, nielewe. Usiende kusema leo umehubiri maombi sio dhambi, Ijumaa siendi kwenye maombi. Sadaka sio lazima, utakuja nielewa. Nimesema hivi, kila unachofanya kianze na imani. That's why hata watumishi wa Mungu wakiwa wanaombea mafungu ya kumi na sadaka zote, wanasema ombea na unenee hiyo sadaka. Kwa sababu gani? Ipo nguvu katika kuamini, kuna kitu kinatendeka ambacho sio cha kawaida ndani ya hiyo sadaka, ndani ya hayo maombi, ndani ya hiyo biashara, ndani ya hiyo kazi ulionayo. Haleluya! Kuna mtu ananielewa? Tupungiane mikono namna hii. Asante. Kitabu cha Waefeso 6:18. Waefeso 6:18. Aliyepata anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote, pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufungua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Umeona sasa, na kazi ya maombi yana sehemu, lakini pia yana nguvu yake, lakini cha kwanza ni imani. Haleluya, Yesu asifiwe. Ukirudi kwenye mstari wa 16 Waefeso 6:16, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Nisikilize kwenye hiyo point. Nimesema namba 2, imani huzuia mishale ya uovu yote dhidi yako. Sasa 16 anasema zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, sio ngao ya maombi na sadaka. Cha kwanza unachotakiwa kufanya ni ngao ya imani. Mwamini Kristo kwanza, halafu mengine yanakuja ndani ya hicho unachoamini. Haleluya! Ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Hata kama kuna jaribu linakuja na kabisa hapa nimeshindwa, lakini lipo tumaini, unasema Bwana, kama uliwaokoa kina Shadrach, Meshach na Abednego, iweje na mimi leo uniache? Bwana anaangalia ile imani iliyopo katika kuomba kwako. Bwana anatengeneza njia, kwa sababu hakuna mwingine uliyemwamini isipokuwa imani yako ilikuwa umeiweka kwa Kristo. Na ndio maana mishale ya mwovu inapokuja inakutana na huyu mtu amejaa maombi, na sio maombi pekee, maombi yenye imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo imani inaweza ikafanya mtu akaharibikiwa au akatengeneza imani. Na kinachofanya uache wokovu sio kwamba hujajaa Roho Mtakatifu. Hapa Roho yupo na mimi ninaamini, na mimi ni mojawapo ya mtu ambaye huwa ninajazwa, lakini kama nikimwacha Roho Mtakatifu hapa, nikilia na kutoa machozi, simshtui Mungu. Ninaanza kumshtua Mungu kwa imani. Kwa Bwana, tazama mimi nimelia, nimelia kwa sababu ya maisha yangu, nimelia. Umejua watu wengi huwa wanaamini wakianza kuwashuhudia watu wa umejua, mimi Bwana naona kama vile wokovu si kitu. Anaona kwamba amekomoa kundi la watu, kumbe amejikomoa peke. Sasa na wewe kama una imani unasikia ila kweli, ila kweli. Bwana anaangalia moyo wenye imani, na moyo wenye imani ndio moyo unaofanikiwa kuliko mioyo yote. Kazi kwa hiyo hivyo changamoto yako inaweza ikatatuliwa kwa imani yako. Yesu asifiwe sana. Kazi ya tatu, imani inageuza udhaifu wako kuwa nguvu. Imani uliyo nayo inageuza udhaifu wako kuwa nguvu.
Imani inageuza udhaifu wako kuwa nguvu. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 27. Mungu tuliye naye na uwezo wa kugeuza udhaifu. Labda niseme kitu kimoja, ukweli usiopingika, ukweli kabisa usiopingika. Kila mtu ana madhaifu. Ambaye hana udhaifu anyoshe mkono na tumuone. Ambaye hana udhaifu, yani mimi nakwambia mimi ni Kristo Bwana, nimekamilika. Jamani, anyoshe mkono ambaye hana madhaifu. Utanielewa, si kwamba natetea udhaifu, hujanielewa pointi yangu. Ni kweli udhaifu kila mtu anao, na kama wewe hauna udhaifu, basi kaa hapo uwe Kristo tukuabudu. Maana yake ambaye hana udhaifu ndiye anayestahili kuabudiwa. Lakini kazi ya imani sasa, nisikie kama ulikuwa hujaelewa. Lakini kazi ya imani sasa, ndio maana tunasema kwamba imani inageuza udhaifu wako kuwa nguvu. Maana yake hata kama utakuwa na udhaifu wa kiasi gani, ukianza kuamini ya kwamba udhaifu wangu nilio nao huu huu na huu, ninaanza kutendea kazi kwa kumwamini Kristo kwamba anaweza kunishindia. Hapo ndipo Mkristo anayemtambua Bwana ni Mwokozi wa maisha yake anachukua nini? Hatua ya kutembea. Na ndio maana asubuhi mzee wa kanisa akasema, alipokuwa akifundisha Sunday school, akasema Mkristo tukiendelea kutembea katika dhambi, yaani tukiwa na mwendelezo, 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 maana ile dhambi inazaa mimba, ikishazaa mimba ina sijui kama unaanza kunielewa sasa. Kwa hiyo pointi sio kwamba tuendelee kuishi katika huo udhaifu. Ni kweli kila mtu ana udhaifu wake, lakini tunakamilishwa na Kristo kutoka katika huo udhaifu. Ni Mungu tu pekee. Na ndio maana nimesema asiyekuwa na udhaifu basi apita hapa mbele tumwabudu. Manake aliyekamilika ni Yesu peke yake, ni Mungu peke yake. Sisi wote tunakamilishwa kwa neema, lakini hiyo neema itufanye tuendelee kutenda nini? Nisaidie kusema Bwana asifiwe. Nimebakiza pointi moja afu nimalize. Mungu anajua wewe ni dhaifu, sawa eh? Anajua na hakuna aliyekamilika katika ndoa, katika maisha ya kawaida, katika uchumi, katika biashara, katika kila kitu unachokifanya. Lakini sasa anasema hivi, mkisha niamini hayo si nitatenda mimi. Kwa hiyo kazi yetu ya kwanza jamani ni kumwamini Kristo kuwa mwokozi wa maisha yetu, alafu tukatembea katika hiyo imani ambayo yeye ametuachia. Kinachogeuza udhaifu wako uwe nguvu ni imani. Waebrania 11:32 na 34 utasoma. Hicho ni kitu pekee kinachogeuza maisha yetu. Hautakiwi kuwaelezea watu, umejua mimi nilipata mimba form 2 nikaacha shule, unajua mimi nilifukuzwa kazi. Tunachotakiwa kuona kwako ni ile imani uliyotanguliza mbele. Pengine hata madhaifu yako unayoelezea watu, watu wanakushangaa, watu hawana muda wa kusikiliza udhaifu wako. Bwana anataka kusikia ukinena nini, ukikiri ushindi ya kwamba mimi ninachoamini siku moja ni kufika mbinguni, mimi ninachoamini siku moja ni kumiliki duka, mimi ninachoamini siku moja ni kufika katika hatua moja au nyingine. Watu hawana shida na madhaifu yako, wala hatutaki kusikia ushuhuda wako, hautuhusu. Tunachotakiwa kusikia Mkristo leo, Tuwai kwenye Ayubu 2 mstari wa 10, mke wake anamwambia mkufuru Mungu. Ayubu anamwambia na wewe ni mwanamke kama wanawake wapumbavu, kila siku Mungu atutendee mema. Kwa sababu gani? Ayubu anapitia magumu, lakini anasema Yesu, wewe ni Bwana na kuamini. Sisi leo tunakwama wapi? Tunakwama wapi? Hakuna sehemu tunayokwama, lakini tumepungukiwa imani. Yaani ukweli ndio huo. Acha kusema kwamba umejua sisi Bwana, na hili andiko watu wanatumikiaga Bwana, hamna mtu aliyekamilika. Watu wanatembea humo humo. Kumbe ni kweli havijakamilika, lakini wameacha kitu kimoja kinachoitwa imani. Imani ni jawabu la mambo yote. Imani inamleta Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya wokovu. Imani inaleta kila kitu unachokihitaji. Imani. Nataka nikwambie, siku moja nimejifunza somo la saikolojia, kuwajua makundi ya watu, sanguine, melancholic, phlegmatic. Nikagundua kuna baadhi ya makundi ya watu wanaogopa kuanzisha vitu kwa sababu wanaamini wakianzisha wanapata hasara. Ni sawasawa na mtu ambaye imani yake ni changa, anasema wanakuwa wale maskini sana. Nikiwa pale maskini naanza kumwona fulani pale hana kitu. Mimi siku moja mtu mmoja akanitamkia akasema, mtakufa maskini vijana kanisani. Sikujibu neno, nikatoka pale na hasira ya Bwana. Nikasema, Bwana, hata nikiwa maskini nipe imani. Imani pekee ndiyo itakayoniingiza mbinguni. Na sijawahi kuomba msamaha kwake na sitowahi, kwa sababu najua niliyembeba ndani ndiye anayenipa uzima. Imani kamili ni kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Na mwanadamu huna mamlaka ya kumtamkia mtu atakufa maskini. Na kama wewe ni mwamini huku hapo unatamkia wengine hivi, basi jichunguze, kwa sababu kinachomuingiza mtu mbinguni ni imani, sio mali. Nimetangulia kukwambia, sio sadaka. Haimshtui Mungu. Hata mnunulie mchungaji gari, sio kwamba usimnunulie, mnunulie, maana sisi tunatamani kuona tembelea gari na umri wake umeenda, jamani, tununulie ni gari. Lakini katika kununua gari, amini jambo katika hiyo gari, sio kununua tu tuone Damiani amemnunulia mchungaji gari. Imani yako ilikuwa ni nini? Au ulitegesha? Imani itafanya tupone, imani itafanya tubaki duniani. Kazi ya mwisho namaliza. Imani huchochea maisha ya uungu ndani ya mtu. Imani huchochea maisha ya uungu ndani ya mtu. Niamini, ukishambeba Bwana, ukishambeba Mungu, ukishamweka rohoni, ukishatembea naye, ukishamweka kuwa ni namba moja, imani inaanza kufanya kazi. Nimetangulia kukwambia imani inaweza ikawasha maisha yako au inaweza ikazima kabisa maisha yako, kwa sababu tumeona watu wengi wakiharibikiwa ni kwa sababu imani yao hawakumwamini Mungu, na hata kama walimwamini Mungu tulikuwa nao makanisani, lakini bado wanasema mimi siamini katika hili, na japokuwa tunaabudu nao hawawezi wakasema, lakini imani inaanzia moyoni, maana moyo ndiye unaoamini, sio kichwa wala akili. Kinachoanza kuamini Yesu ni Bwana ni moyo. Na ndio maana kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10 Biblia inasema kwa moyo mtu huamini, kwa kinywa mtu hukiri. Kwa sababu gani? Ninaanza kuamini nikiwa wapi? Nikiwa moyoni. Nikiwa moyoni. Siwezi nikaamini nikiwa nje ya moyo. Ninaamini kwamba hiki kitu siku moja Bwana atanitokea. Tunatamani tuwe na Wakristo wa namna hii, kwamba hata kama nimesali Betheli miaka mingapi bado sijafika hapa, sema hiyo hainishtui, ipo siku yangu. Alafu tembea katika hiyo imani. Shida yako sijajua ni nini, au shida zetu sijajua ni nini. Nakuta mtu anaanzisha kitu anasema hapa sioni wateja, acha niachane nacho. Anaanza tena na hapa anasema hata siani. Sasa wewe kama ni Mkristo ulianzeje bila kumshirikisha Bwana alafu unapo tena? Si unaona ni upungufu wa imani.
Lakini ukiwa na imani unasema hata kama nikiuza jero kesho nauza Mungu. Na Mungu hawezi akaanza na vitu vikubwa. Na hata mbinguni hatujazaliwa tu tumekamilika kwa majere tunapaa kwenda mbinguni. Tunaanza kwanza na uongofu wake pale nje na mchungaji Stella, tunatembea, tunatembea, tunatembea. Mwisho wa siku tunajaa imani. Kinachofanya tusimamie uongofu wake kwa sababu wewe una imani na wamkiri nani? Wamkiri Yesu. Naomba nimalizie kwa pointi hii ya mwisho inayosema imani huchochea maisha ya uungu ndani ya mtu. Imani husababishe Mungu aingilie kati ya kile unachokifanya. Imani uliyo nayo inaweza ikamsababisha Mungu akatembea katika maisha yako ya kile ulichoanzisha. Nimekuambia Ayubu 2 mstari wa 10 utasoma, Mathayo 9:28 hadi 29, hiyo naomba niisome. Mathayo 9, Mathayo sura ya 9 na ule mstari wa 28 nimalizie hapo. Biblia inasema, naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akamwambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate, manake mpate kuona. Maisha ya uungu yanaingia ndani ya maisha yetu pale tunapomwamini Yesu kuwa Kristo Mwokozi wa maisha yetu. Hata kama tunamtamani Roho Mtakatifu siku zote za maisha yetu, lakini kama hatuna imani na huyu Roho Mtakatifu ni sawasawa na kitu bure. Hata kama tunakesha kanisani tukiomba, lakini hatuna Mungu ndani yetu, manake kuomba sio kuwa na Mungu. Hata shetani pia anaomba, hata watu ambao hawamwamini Mungu wanaomba, hata watu kote wanasema namwamini Mungu, siku moja nitafanya hivi, lakini ile imani haiwezi ikafanya kazi anavyotaka Mungu, kwa sababu hawajamkiri Yesu kuwa Mwokozi, maana ndiye njia. Lakini sisi tumemwamini Mungu, kila siku tunarudi nyuma, maisha yetu yamekuwa ni magumu. Kuna wakati tunapita tunaona kwamba Mungu hawezi, na tunajichanganya na mambo mengine, kana kwamba Mungu hawezi tena kufanya jambo lolote. Lakini leo ninakuombea kwa jina la Yesu, hiyo imani ambayo ulipokea tangu mwanzo ianze kufanya kazi ndani ya moyo wako. Haijalishi utapitia mambo mangapi, unachotakiwa kukiri ni ushindi, maana ninaamini yupo ushindi katika maisha ya mwamini, ipo nguvu katika maisha ya mwamini, ipo nguvu na lipo tumaini pia. Hata kama umeona maisha yangu yamefikia hapa, ninafanyaje na imani sina? Anza kuwa na imani, anza kuwa na imani. Nasema anza kuwa na imani. Nisikie kitabu cha Matendo 1 sura ya 8, Biblia inasema Yesu alipokuwa akiwapa ahadi ya kujazwa Roho Mtakatifu, anawaambia kisha mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Kwa sababu gani? Aliwaambia bakini hapa Yerusalemu, wakatii kwa imani. Sikia kazi ya imani. Walipokea Roho Mtakatifu kwa sababu walimwamini Yesu aliyetembea naye miaka 3.5 wanatembea naye. Yesu anapoanza kuzaliwa huko nyuma, wale mamajusi wa mashariki wanapoanza kuifuata ile nyota, wanafuata kwa imani, japokuwa walikuwa ni watu wa kichawi. Hiyo ilikuwa ni imani mbaya. Wanatokea Iraq, wanatembea mita 810 kwenda kufuatilia Yerusalemu, taa iliyowaka. Kwa sababu gani? Wanaamini kwamba kile ambacho kipo kuna kitu, na ndio maana wanatuma, nendeni mumlete hapa tumuue. Imani yako inaweza ikakuua au ikakutengeneza, na kama Mungu amekusudia anza kutengeneza leo. Nimekwambia ningekuwa na uwezo wa kuambia usihubiri, kweli nisingehubiri, hata kama ni mara yangu ya kwanza. Yaliyosemwa yote ni mahubiri, matangazo yamekuwa ni mahubiri, lakini moyo wa mtu kuamini, moyo kinachotuua ni moyo tu, ni moyo pekee. Hakuna kitu kingine kinachomuua mwanadamu isipokuwa moyo. Moyo, moyo, moyo. Kumwamini Yesu ni kazi. Moyo kumwamini Yesu ni kazi. Mimi niseme Bwana akusaidie uanze kumwamini mchana wa leo, na nina imani kuanzia leo hata maisha yako umeona haiwezekani, Inasema kwa jina la Yesu yaanze kuonekana. Naomba nimkaribishe mchungaji na Mungu awabariki sana.